Licha ya kulalamikiwa, licha ya kutokuridhishwa na performance yake katika michezo ile miwili, watu walikuwa na mashaka, lakini ndiye ameibuka kuwa mchezaji bora, na ukizitazama takwimu zinazungumza kwenye kile ambacho kimetokea, eh? Jean Charles Ahoua.
Tuhesabu kwenye msimamo klabu ambazo zimecheza michezo miwili. Hilo jambo la kwanza. Maanake ni Simba ambayo amecheza michezo miwili na ameshinda mechi zote, na Singida Black Stars nao pia wameshinda mechi zote.
Okay.
So ukitazama hizo timu ambazo zimefanya vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, utamkuta Ahoua Jean Charles ana takwimu nzuri kuliko wachezaji wengine. Kwa anastahili kuweza kutoa hiyo tuzo ya mchezaji bora kutokana na
Na kimsingi timu ambazo zimecheza mechi mbili mbili, yuko Simba, yuko Singida, yuko Mashujaa, yuko Fountain Gate, Tabora, Pamba Jiji na Tanzania Prison, lakini pia yuko Dodoma Jiji, yuko Namungo pamoja na Kagera Sugar.
sasa, maana yake nilikuwa namaanisha katika hizo timu ambazo zimecheza michezo miwili zilizofanya vizuri. Maana yake unazungumzia klabu gani? Unazungumzia Simba na Mashujaa naye pia ameshinda mechi zote.
Simba, Mashujaa na Singida Black Stars. Yeah.
Kwenye
Ameshinda mechi moja, sare moja.
ana alama 4.
4.
Hizi sita maana yake ndio hizo za juu.
Yeah.
Kwa hiyo kitakwimu Simba na Singida Black Stars ndio zimefanya vizuri. Sasa ukija kwa mchezaji mmoja mmoja, Jean Charles Ahoua kitakwimu amefanya vizuri. Ametengeneza nafasi lakini pia amefunga bao. Kwa hiyo ana mchango mzuri kuliko wachezaji wote ambao wamecheza katika hizi timu ambazo zina takwimu nzuri. Kwa hiyo sishangai kwenye hilo, lakini ni kwamba ni tuzo ambayo imetoka, lakini bado hakukuwa na mazingira mazuri sana kwa klabu nyingine kuingia katika ushindani. Namaanisha kuna timu zimecheza mchezo mmoja. Unaelewa? Kwa maana yake ni kwamba sawa, hatuwezi kuzikataa hii tuzo, lakini ni tuzo ambayo mchezaji ameipokea lakini amekosa ule ushindani bora kwenye mwezi. Maanake kuna timu hazijacheza mechi nyingi. Kwa hiyo sio laumu andaa tuzo, kwa sababu tunafurahia kwanza tuzo kuwepo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini amechukua tuzo katika kipindi ambacho unaweza kusema ni kipindi dhaifu. Yaani hakukuwa na ushindani wa zile timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ule ushindani hatukuweza kuupata ili tuseme Jean Charles Ahoua kweli alistahili kupata hii tuzo kutokana na ushindani wa klabu zote 16 ambao wamekuwa wakifanya. Azam FC nao pia amecheza mchezo mmoja. Yeah, maana kitakwimu ukizungumzia katika zile klabu ambazo zimefanya vizuri ambazo zina wachezaji bora. Maana unazungumzia Young Africans kwenye nafasi ya kwanza, unazungumzia Azam kwenye nafasi ya pili, Simba katika nafasi ya tatu na Coastal Union katika nafasi ya nne. Maana yake ilikuwa ni msimu ambao kwenye mechi ambazo zimechezwa ulikuwa ni kipindi ambacho ni dhaifu. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ametoa ndio tuzo, lakini kipindi ambacho kilikuwa ni dhaifu, akikuwa na huo ushindani bora ambao unaweza kweli ukatikisa kila mtu kusema kweli hii tuzo Jean Charles Ahoua kweli ameichukua katika ule ushindani.
TV3.